Baharini Ali Hassan Joho ametoa onyo kali kwa wachimba madini wasiokuwa na leseni katika kaunti ya Vihiga, akitaja kwamba kuna baadhi ya kampuni zinazoendesha shughuli ya kuchimba madini hasa dhahabu kwenye eneo hilo kinyume na sheria. Kadhalika, Joho amesema kuwa wizara yake imeanza mchakato wa kumtafuta mwekezaji mpya atakayejenga kiwanda cha kusaga mawe katika eneo hilo.
And there was particular concern on the granite project in Vihiga. Na pale ilifikia, governor, is that it had been awarded to someone to come and set up the investment. Because we are saying in Kenya we cannot continue to extract minerals and export them in raw form. Hiyo haiwezekani. Minerals must be value added here so they can create employment and create opportunities for creation of wealth. But we have since established huyu mwekezaji hana hiyo capacity, ni mtu tu ya mdomo tu, story mingi, action zero. So I've already instructed my teams at the ministry and I'm going to work with you, Governor. Huyo mtu aende kwenda, tulete mwingine ambaye atakuwa na uwezo. If we give or reward the opportunity, aanze kujenga kiwanda hapa so that hii granite inatoka hapa itengeneze vitu ambavyo vitatengeneza vitachangia hata ujenzi wa manyumba, na Vihiga will be recognized globally as the largest producer of granite. Mtu ambaye anatoa madini zetu lazima kwanza apangane na jamii ambayo inatoka maeneo hiyo.
Kwingineko, mtazamaji.